Mchezo wa Ken Gold na Simba, niko na warembo hawa, maua ya dunia, walimbwende, wadada wa chama la Ubaya Ubwela. Dada kwema?
Kwema, niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Anasemaje?
Fresh.
Umekuja kushabikia?
Nimetoka mbali kuifuata timu yangu pendwa kwenye tatu muhimu.
Wanakuambia leo wananyanyukia kwako.
Haiwezi. Haiwezi katokea. Hata wafanyaje haiwezi katokea.
Wanasemaje?
Wananyanyukia kwenu leo.
Wananyanyukia kwetu na kati hata kuja penyewe wamekuja kama vile wanaenda msibani.
Yaani watu hapo nyumbani
Wamekuja kama vile wanaenda msibani.
Mbona haya maneno mageni kwangu?
Sio mageni. Ndio uyajue sasa kuanzia leo. Timu wameshasambaratika toka zamani. Yaani kila mmoja ametoka nyumbani kwao. Wametumiwa nauli. Mazoezi hawajafanya. Sasa wanainukiaje kwetu? Walikuwa likizo wapi?
Kuna mechi walikuwa kuna mechi.
Walisema wewe pengine ni mchezaji gani wa Simba unamkubali?
Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu kabisa. Wewe unamkubali nani?
Cha moyo wangu. Mimi namkubali Ahoua.
Pengine leo ungependa kumuona akiingia kambani.
Tena zaidi ya mara mbili yani.
Unapenda kumuona Mpanzu leo akiingia
dakika 90 zote awemo uwanjani. Ndio.
Nini kinakufanya upagawishwe na Mpanzu?
Jinsi tu anavyocheza yani, ananikosha.
Anapowapelekea watu.
Anapowapelekea moto yani.
Lakini nao kule wana wachezaji.
Hawana moto wote. Hawana moto wote. Hawa ni watoto wa yani, hawa ni watoto wa mama wale.
Wachezaji wa kwangu kama Kevin Yondani kina Morrison.
Sijaona mchezaji. Sijaona mchezaji pale.
Basi mimi niwashukuru sana.
Haya, bye bye.
Mchezo wa Ken Gold na Simba ni mechi namba 233 wa leo hii. Pengine wewe ni nani na ni shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Ramadhani Abdalla Kanenda, ni mshabiki wa timu ya Simba Sports ambao wamekuja kuwa wageni katika mechi hii ya leo hapa. Lakini Simba kama Simba, Simba ni timu kubwa na ina uwezo mkubwa, ina mipango mikubwa na ipo katika mikakati ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mechi kama mechi kwa Simba, mechi ambayo itakuwa ni laini wala haina lapsha yoyote kusema itakuwa labda ni ngumu sana, kwa sababu hawa Ken Gold ni timu ambayo ishashuka tayari kiuhalisia na kama vile inakamilisha ratiba. Kwa hiyo yani ni mechi ambayo itakuwa haina ushindani sana. Simba inaenda kuchukua pointi 3 na magoli mengi.
Wenyewe Ken Gold ukiwasikiliza, jana tumeongea na moja ya wachezaji wao nyota Aubrey Chora Chirwa, anakuambia hawataki kushuka kizembe, wanataka wanyenyukie kwa Simba mnyama. Unaziona hizi dalili za Ken Gold kunyenyukia kwa Simba?
Sasa unanyenyukaje wakati umeshashuka daraja? Ni kitu ambacho ameongea, kitu ambacho hakijui. Huwezi kunyenyuka wakati umeshashuka daraja. Yaani sema anatakiwa aendelee wenyewe kudidimia tu, kwa sababu swala la kusema eti wanyenyukie kwa Simba ingekuwa labda wenyewe ndio anatafuta ubingwa, lakini Simba anatafuta ubingwa. Simba anaendelea kusonga mbele katika harakati za kuchukua ubingwa. Wenyewe watazidi, wameshashuka. Swala la kunyenyukia kwa Simba ambalo halipo ni kitu ambacho hakiwezekani.
Wanatengeneza rekodi kwamba tulishuka daraja kwa kumfunga Simba.
Never, kitu ambacho ni kigea, yani hakitawezekana hata siku moja. Japokuwa mpira ni dakika 90, mpira unachezwa uwanjani, lakini kwa matokeo kama hayo, kwa maneno kama hayo, Chirwa anajidanganya, wanakufa wazi wazi pasina shida yoyote.
Ken Gold na wachezaji nyota ambao wana uzoefu, ukimzungumzia Bernard Morrison, ukimzungumzia Chora Chirwa, Kevin Yondani na wachezaji wengine kina Zawadi Mauya, huoni kama wanaweza kuwa ni msaada mkubwa kwao kummaliza Simba?
Mimi ingekuwa kama labda ndio wamesajiliwa sasa hivi kwa mechi ya Simba, ningesema wanaweza kuwa na msaada, kwa sababu wameanza kucheza. Huyo Kevin Yondani kaanza na timu. Sawa, au kina Chirwa wameanza na timu. Sawa, ukija kuzungumzia Morrison, Morrison sio mchezaji kwa sababu toka ligi imeanza hajacheza, kwa hiyo hana faida yoyote, hana msaada wote na timu. Hawa unawataja wewe sio wachezaji wao quality, walikuwepo toka msimu unaanza mpaka wanamaliza na hawana msaada wote na mpaka wamedidimia kushuka daraja. Kwa mimi sioni kwamba eti wana maneno ya msingi ya kuongelea Simba. Hakuna kitu kama hicho.
Basi sisi tukushukuru sana.
Asante sana.
Wa Simba na Ken Gold na mashabiki wa soka kwa ujumla. Blaza vipi?
Safi, mambo vipi?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Mechi ya leo?
Mechi ya leo safi kabisa, yani tunakula raha burudani.
Nani unamuona akitoka na ushindi mechi ya leo?
Ni leo Simba baba, tunachukua ushindi leo.
Simba.
Simba baba, watake wasitake.
Ken Gold anakuambia anataka kufufukia kwako.
Hawezi.
Hawezi.
Miaka kaka.
Kuna watu waliharibiwa clean sheet zao na Ken Gold.
Kaka tubeti.
Kuna mtu anaitwa Sele Bwenzi, kuna Obrey Chola Chirwa ndani ya kikosi cha Ken Gold.
Amna kaka. Amna. Nikwambie hivi, Mpanzu anawafunga dakika ya kwanza.
Uone kama hii ni hatari.
Amna kaka.
Ken Gold ni wabaya mno wanapokuwa kwenye mechi kama hizi.
Mwambie tosha. Amna, sio tosha. Mimi ni mshabiki wa Simba damu damu.
Au unasema wapi?
Alafu nimetoka mbali. Eh?
Wapi?
Sikonge.
Sikonge mpaka hapa kumshuhudia mnyama akipasuka, pengine unaweza ukajisikiaje?
Eh. Sasa mchezo. Eh.
Unaona mnyama yuko chali, mnyama dhoofu yani.
Yaani mnyama afungwe furaha, ashinde furaha. Sasa kaka nakaa upande gani?
Akifungwa uone kama hatachukua ubingwa.
Amna, lazima tuchukue ubingwa. Na kufungwa sio rahisi.
Na kuna mtu anaitwa Young Africa.
Kaka hao wachache. Shehe, nimekuja na shehe kutoka Sikonge, mashehe wakubwa hao. Wafikiri tutafungwa.
Kwa dua na vitu mbalimbali unamwona mnyama akipita hivi.
Ah, tunapita mbele baba.
Basi sisi tukushukuru sana.
Amina kaka.